Gavana wa Bomet Issac Rutto akiandamana na seneta wa Baringo Gideon Moi leo ameitaka serikali kuharakisha mpango wa kuwapa makazi mapya walowezi wa msitu wa Mau. Wakizungumza katika sehemu ya Kuresoi Kaskazini katika shughuli ya uchangishaji pesa kusaidia ujenzi wa shule ya Sachangwan, Gavana Rutto alimlaumu naibu wa rais William Ruto kwa uhamisho wa wenyeji kaunti Narok, huku akimshtumu kwa kumlaumu mbunge wa Emurua Dikirr kuwa alizichoma nyumba za walowezi. Seneta wa Baringo Gideon Moi alisema ni makosa kwa serikali kuwapuuza walowezi hao wanaotaabika kwa sasa sababu ya mvua, na kutaja amechangisha fedha kuwasaidia walowezi wa kusini mwa bonde wiki ijayo. Baadhi ya walioandamana nao ni mbunge wa Bureti Paul Sang na katibu mkuu wa chama cha KANU Nick Salat.
Were settled for more than, I don't know, 10 years. Kwa nini hawapewi manyumba? Kwa nini hawajapewa mashamba? Hawa watu tunataka wawapatie mashamba, na wale wanawafukuza kule wawapatie mashamba bila kufukuza mtu na bila kuchoma manyumba.
Watoto wako wagonjwa, wazee wako wagonjwa na wamama, nimonia imeingia huko, na sasa ni wakati wa mvua, na tunauliza serikali waone huruma kwa hawa wa Kenya. So tunasema tunataka hiyo kazi ifanyike kwa haraka haraka sana. Ugonjwa haingoji mtu.